Mtazamaji, nipo katika mtaa wa Migombani, kata ya Kaloleni iliyopo katika halmashauri ya mji wa Tunduma mkoani Songwe. Kufika eneo hili ni kuweza kuona hali halisi, ambapo nimezungumza pia na mama mzazi wa mtoto ambaye amefanyiwa ukatili, lakini pia viongozi wa serikali ya mtaa na pamoja na majirani. Kilio chao kikubwa ni kutaka kuona sheria inachukua mkondo wake ili haki iweze kupatikana.
Kwa ni muda kama saa 1 kasoro hivi, nikawa namuita aje nimuogeshe, akawa atokei. Baadaye nikawa namtafuta, nikaona anatokea kwenye mlango wa kaka mmoja hivi. Hivyo akawa anatokea anakuja, akaniambia mama, nimepakwa rangi. Alafu baada ya kunipaka rangi, kabla ya kunipaka rangi kwanza kwa suruali ameniweka huku chini, alafu baadaye amenifuta na shati. Baadaye mimi nilivyomsikiliza hivi nikamuuliza tena mara ya pili, akanielezea tena hivyo hivyo. Mimi nikakimbia kwa balozi, balozi sikumkuta, yule mtoto akawa anaendelea kusimulia watu wengine. Nikaona hata huyu kijana akishasikia maelezo anaweza akaondoka. Nikamwambia vijana majirani, nikawasimulia, wakamtafuta, wakamchukua wakaja naye. Kabla hapo mtoto alivyoniambia vile, kitu cha kwanza kabla sijaenda kwa balozi, nikamlaza kwenye kiti, nikamwangalia, nikamkuta kweli ana zile alama alama. Baadaye nikamwacha na kaka zake, nikaenda kwa balozi. Balozi sikumkuta, nikarudi nichukue hela nimpigie diwani simu. Nikapata tena wazo, nikakuta mtoto anaendelea kuwaelezea watoto wenzie tena wengine. Nikawaita vijana majirani, nikawaambia kwamba huyu kijana amefanya 1 2 3. Wakasema ngoja tumtafute, wakamtafuta kweli, wakaja naye. Yake akasema samahani, mimi nilikuwa nimekunywa pombe toka asubuhi, lakini mtoto sijamuumiza. Baadaye watu wakaendelea kuongezeka, wakaendelea wakapiga simu polisi, polisi ikaja, wakamuuliza, akasema mtoto mimi sijamuumiza, ila samahani nilikuwa nimekunywa pombe leo toka asubuhi. Mimi hofu yangu tu nasema, yani naona maisha yani ninavyoishi kwa kweli sijiamini. Ya mtaani hapa watu wanasema kwamba nimefanya vibaya, ili swala kulipeleka wapi? Polisi. Sasa sijajua, maana mimi mtoto alikuja aliniambia, mama, mimi yule yangu amenifanyia 1 2 3. Nilivyomkagua yule mtoto kweli niliona zile alama alama zipo. Sasa sielewi kosa langu, sijui mtoto alivyonisimulia ningebaki kimya, sijajua.
Pole sana.
Asante. Nilikuwa nataka kujua tu hatima kinachoendelea,
Pole sana.
maana watu wanasema kwamba nimekosea.
Pole.
Pole sana.
Huu siku ya tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mida ya saa 2 jioni nilipigwa simu na balozi wangu. Akaniambia, bwana, huko kuna tatizo limetokea, kuna kijana kabaka mtoto. Nilivyofika maeneo ya tukio ambalo ndio hili hapa, nilikuta mtuhumiwa umemfungia ndani ya chumba cha nyumba ya jirani wakinisubiri. Nilivyofika nikafungua mlango nikamkuta mama wa mtoto amekaa pembeni analia. Na nibahatika kukaona katoto kanalia kako maeneo ya tukio. Nikauliza katoto ndio waka, akasema eh. Nikajaribu kumhoji mtuhumiwa, ni kweli umefanya? Akaniambia, mzee, ni kweli nilikuwa nimelewa tangia asubuhi, nimekunywa pombe, pengine nilikuwa sijitambui. Watu huwa wanatofautiana kama nilivyosema, watu huwa hawafanani mawazo. Wapo wanaotoa mawazo hayo, pengine ni wale ndugu wa yule kijana waliotaka kwamba hili jambo liishie hapa hapa. Lakini huyu mama mimi sioni kosa, kwa sababu yeye kwanza hakuhusika kupiga simu polisi. Waliopiga simu polisi ni wasamaria wema. Hao ni watu tu wanaoongea ambao kwa kweli hawamtakii mambo mazuri huyu mama, na pengine ni wale ndugu wa yule kijana aliyefanya hilo tukio, kwamba hili swala ngeliacha kama lilivyo ili liishie tu hewani. Naweza nikasema kwamba kama viongozi wa serikali ya kijiji tuko makini, ndio maana kuta tunakuja mara kwa mara, huwa tunaonana naye kumtia moyo na kumfariji.
Na mimi siko peke yangu, na vijana wa chama hapa wapo, na vijana wengine wa viongozi wapo, wao wanakuja mara kwa mara kumtia moyo na kumfariji kwamba hebu tuangalie litakapofikia ni wapi.
Ona mara nyingi utakuta labda watoto anawapaka rangi mule. Sasa hatukuelewa kitu. Sasa mtoto huyu hapa ndio tukaja kujua, ndio tukasema kumbe mtoto huyu kama anafanya hivyo sio vizuri, na si kinaumiza. Mwe kitendo hiki kibaya hatukitaki na sisi.
Watu wengi saa 12 wako vilabuni. Hii swala kuficha wala swala kuonea haya. Na nazungumza mbele asubuhi mbele ya mwenyekiti wa mtaa yupo husika, diwani, na hizi salamu za mwenyekiti atamfikishia diwani. Naomba sasa hivi tena kufungua pombe vilabu kuanzia asubuhi saa 12 vio vifikie vikomo, kwa sababu maelezo niliyofuatilia, nilikuja kwa mama, nilikuja mara tatu na nikaenda kwa familia ya mbakaji kwamba maelezo analenga kwamba alikunywa pombe ndio kampelekea kubaka. Vilabu vifungwe, vifunguliwa kama ni mchana saa 7, mwisho saa 1 usiku au saa 2. Kwa sababu matukio mengi na watu wabaya wengi, watu kutoka kwenye boda hii ya ng'ambo wanakuja hapa, tumebaini wanakaa mipango wanaifanyia kwenye vilabu vya mapombe.
Sisi kimetuuma sana, huyu kijana ametuumiza yani kiasi kikubwa sana, yani ametuumiza tena ametujeruhi pakubwa sana. Yeye kama ni mara ya kwanza aliweza kufanya sehemu nyingine akafanya hilo tukio, aliona kama vile ni swala la kawaida, ndugu zake wakamkimbiza wakampeleka sehemu nyingine akaenda kumficha. Akarudi tena akamaliza mwaka sehemu aliyoenda, akarudi tena kaja huku kupanga huku. Tena akaja tena kumwasili mtoto wetu sisi. Sisi tunataka yani huyo kijana kama serikali inavyofanya, Magufuli anavyosema, anayefanya kazi ya ubakaji huyo inatakiwa yani apambane na jembe. Kama ni jembe huko aenda kalime huko huko magereza huko, sio huku nchi kavu tena. Akapambane magereza huko huko aenda kalime. Huku sisi yani hilo yani tunalilaani tena yani akae huko huko. Sisi hatutaki tena litokee.
Tukio hilo limetua katika mahakama ya mkazi mfawidhi wilaya ya Momba na kufunguliwa kesi iliyosajiliwa namba 14 ya mwaka 2021, ambapo mshtakiwa aliyetajwa katika kesi ya msingi ya ubakaji anakabiliwa na shtaka la kubaka mtoto wa miaka 4 kinyume na kifungu namba 130 kifungu cha kwanza na cha pili kifungu B vikisomwa pamoja na kifungu namba 131 kifungu cha kwanza na cha tatu cha kanuni ya adhabu namba 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Kabla ya usomaji wa hoja za awali, mwendesha mashtaka wa serikali Gibson Tawale ameiomba mahakama kuongeza kifungu namba 131 kifungu kidogo cha kwanza cha pili ambacho kinawahusu watu wanaopatikana na hatia ya kubaka watoto chini ya miaka 10 kuhukumiwa kifungo cha maisha. Hata hivyo, mtuhumiwa amekana shtaka hilo, ambapo kesi hiyo itatajwa tena tarehe 1 mwezi wa 3 2021 kwa kusikiliza ushahidi na kwamba mshtakiwa yuko nje kwa dhamana.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.